Na klabu ya soka ya mkoani Mtwara, klabu ya Ndanda FC imeitaka shirikisho la soka nchini TFF kushughulikia malalamiko yao yaliyowasilishwa tangu mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa mwaka 2016 2017 juu ya klabu ya Mbeya City pamoja na Simba Sports Club kuchezesha wachezaji ambao hawana vibali vya kufanya kazi nchini kinyume na taratibu za soka hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Afisa habari wa klabu ya Ndanda FC Idrisa Bandari ameambia Channel 10 kuwa tangu klabu yao iwasilishe malalamiko yao bodi ya ligi ambayo yamefikishwa kwenye uongozi wa TFF, shirikisho hilo limekaa kimya bila kuyafanyia kazi, tofauti na inavyochukua hatua kwa malalamiko kutoka vilabu vingine.
Mpaka leo tangu swala ambalo limefanyika kwenye raundi ya kwanza, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona, mpaka leo hatujapata majibu yoyote kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wakati kanuni za shirikisho hilo zinasema wazi kabisa mchezaji yoyote yule haruhusiwi kucheza mchezo wote bila kuwa na leseni ambayo wao na wanaitoa kama shirikisho, na wale wachezaji hawakuwa na leseni ambazo walitakiwa wazitumie. Mtu anakuja anaonyesha passport size yake ambayo inamwamuru sasa aende akacheze. Mpira gani huu ambao tufuate utaratibu? Kwa hiyo niombe shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lipitie malalamiko yetu kama klabu. Sisi ni wanachama wao, wasichukue malalamiko ya baadhi ya watu wengine ama timu nyingine yakawa ni ya haraka kuyafanyia kazi kuliko malalamiko mengine ambayo vilabu sisi tunalalamika na yafanyiwi kazi. Sisi ni wanachama wao na tunalipa ada kwenye shirikisho la mpira Tanzania TFF.
Ndanda FC leo ilitakiwa icheze na timu ya JKT Mlale ya Songea, lakini mechi hiyo imesogezwa hadi kesho kutokana na gari walilokuwa wakisafiria wachezaji wa JKT Mlale kuharibika wakiwa njiani.
Ni kweli tutakiwa tucheze mechi ya FA leo na Mlale JKT wenzetu kutoka Songea, lakini tumeshindwa kucheza nao kwa sababu wamepata hitilafu ya usafiri wao wakati wanakuja Mtwara maeneo ya Tunduru, kwa namna ambavyo sisi tumepata mawasiliano yao. Kwa hiyo maski mechi ya leo imeshindwa kuchezwa kati ya kwetu sisi wenyeji Ndanda na wenzetu wa Mlale JKT, na badala yake msimamizi wa kituo ametuarifu kwamba hiyo mechi itakuwa kesho baada ya wao kukamilisha utengenezaji wa usafiri wao na kuja Mtwara leo. Kesho tutacheza hiyo mechi dhidi ya Mlale JKT. Sisi tayari tulishajiandaa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Mlale JKT.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Asante sana Adam Malima kwa taarifa.